Hujambo na karibu sana katika Tossy Media, na hii ni Tuzungumze Podcast ambayo inakuja kwako kila siku za Jumanne kuanzia saa 1 kamili jioni, na kutoka hapa hapa Tossy Media Channel ambapo tunakuletea wageni mbalimbali ambao tunakutana tuzungumze mambo kadha wa kadha juu ya mada kuntu ambazo tunakutana nazo hasa katika kipindi hiki cha enzi hizi za kidijitali. Na leo nipo na Brother Hery, Brother Hery Nyanchoga. Brother Hery,
Naam.
habari yako?
Salama salama ndugu Tossy.
Naam, karibu sana katika Tossy Media Channel, na leo nimefurahi sana kwa sababu ni rafiki yangu wa muda sana. Nashukuru sana kwamba leo nimefanikiwa kukupata.
Nashukuru pia.
Huko Marekani wanasemaje?
Huku kwema.
Wow, nafurahi sana, nafurahi sana. Sijui kuna mapya yapi, lakini naamini hayo yote tutazungumzia kwa wakati mwingine. Lakini leo kama unavyoelewa ndugu mpenzi mtazamaji, nipo na Brother Hery na leo mada yetu inasema namna ya kukabiliana na upweke katika enzi ya kidijitali. Namna ya kukabiliana na upweke katika enzi ya kidijitali. Na kwa kuanza kabisa Brother Hery,
Naam.
nadhani tupate ombi. Karibu kwa ajili ya ombi.
Haya, tuamini tuombe. Tunaomba. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani kwa kuweza kutuwezesha kuwa pamoja katika siku ya leo. Wakati huu ambao tunaenda kujadiliana mada hii ya upweke, tunaomba Roho Mtakatifu akaweza kutuongoza yale ambayo tutajifunza katika siku ya leo yaweze kuwa ya manufaa kwa sisi na kwa wale ambao watakaosikiza kipindi hiki. Ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amina.
Amina. Labda kwa kuanza kabisa, kaka Hery, upweke ni nini?
Upweke ni ile hali ya kutokuwa na furaha kwa sababu ya kutokuwa na marafiki. Lakini sio hiyo pekee, unaweza kuwa na marafiki ambao wamekuzunguka na bado uko katika hali ya upweke.
Okay. Naam.
Naam, kwa hivyo tunaweza iangalia mara mbili.
Yaani okay, maana yake unaweza ukawa na hauna marafiki, labda uko msituni, uko sehemu ambako hakuna watu. Lakini pia unaweza ukawa na watu wamekuzunguka, lakini bado unahisi upweke. Nimependa sana hiyo. Sasa tukija katika kipindi chetu hiki cha kidijitali ambacho tunasema utandawazi umekuwa mwingi kiasi kwamba watu wana urahisi wa kupata vifaa vya kimawasiliano, kwa mfano simu, kompyuta na kadhalika. Kwa huku Tanzania naona hilo limekuwa janga mojawapo ambalo limewafanya watu wengi waingie katika upweke, hasa katika karne hii. Sasa sijajua kuhusu huko kwenu na katika jamii zingine unaweza ukasema nini katika hili? Karibu.
Na mambo ni mengi tu sana ambayo yanaweza kukufanya uweze kuwa katika hali ya upweke. Hasa ukizingatia sisi ni watu ambao tumetoka katika mataifa mengine. Haswa mimi nimetoka katika taifa la Kenya. Na pale ambapo ninatoka Kenya nikija Marekani, ninawacha familia yangu kule Kenya.
Okay.
Kwa hivyo nitakapokuwa nimefika Marekani unapata sina familia yangu sinayo hapa. Kwa hivyo inakuwa ni changamoto kwa mtu kama mimi kuweza kuadapt katika mazingira haya mapya. Kwa hivyo kwa muda ninaweza kuwa katika ile hali ya upweke. Na vile vile kuna wale ambao wanawapokea wale watu ambao wametoka katika nchi zingine katika nchi hii ya Marekani. Mara nyingi unapata ukikuja katika familia ambayo haitakuelekeza vizuri, utapata kana kwamba umekuwa katika hali ya upweke.
Okay. Sawa sawa. Asante sana kwa kupata kiufupi hivyo juu ya hiyo hali. Sasa nijaribu kuingia katika kona ya kidijitali na utandawazi. Namna gani ambavyo unaona imeleta matokeo fulani au wazungu wanasema imeaffect katika maeneo ya huko Marekani au katika jamii zingine ambazo unazifahamu? Karibu.
Na mwache tuseme kwanza imekuwa na positivity ndani yake kwa sababu ukiangalia kama hivi sasa mimi na wewe tunawasiliana kwa sababu ya mtandao. Pasingekuwa mtandao ingekuwa ni vigumu kuwasiliana. Na katika kuzungumza kwetu utapata labda iwapo kuna mambo ambayo yamenikaba koo, Mimi nitakuelezea alafu utanipatia ushauri. Lakini pia kuna vile ambavyo tunaweza kutumia mtandao vibaya. Hivi kwamba unapata mara nyingi muda wetu wote tunautumia katika mtandao. Na unapata pale mtandaoni mambo ni mengi tu sana, kwa sababu unajua pale wanaita it's a web, yani ni kitu ambacho kinawakamata tu wengi sana. Kwa hivyo unaweza ujipata kana kwamba umezama katika mambo ya mtandao na kusahau una familia ama kusahau kuwa una marafiki. Na mara nyingi hii inaleta kitu ambacho tunaita depression iwapo hautagundua mapema. Unajua siku hizi ninaona hata wazazi wameweza kuachia mitandao kuwa ndio baba ama ndio mama ya wazazi ya watoto wao. Hivi kwamba unapata mtu akitoka kazini sababu amechoka, hana nafasi ya kutangamana na watoto wake. Kwa hivyo anawapatia remote ili waweze kutazama kitu chochote pale mtandaoni. Kwa hivyo hatujakuwa na ule uzoefu wa sisi kwa sisi kuzoeana. Unapata tumekuwa na muda mwingi sana na mitandao ambayo imeweza kutoa ile mwingiliano wa binadamu.
Kuondoka, kuondolea mwingiliano wa binadamu. Okay. Sawa, asante. Sasa kaka Hery, tukienda specific huko Marekani, hasa katika upande labda mbaya au upande hasi wa kidijitali au utandawazi, tunaona imechocheeje watu kuwa katika hali ya upweke?
Ya, kama vile ambavyo nimesema, unajipata mara nyingi, unajua binadamu, kwa kimombo wanasema a human being is a social being. Yaani wanapenda kutangamana. Kwa hivyo pale ambapo unatoa kule kutangamana, tunakuwa na tabia zingine ambazo si za kibinadamu. Kwa sababu sasa pale unajua hatutakuwa na ule mwingiliano wa kibinadamu. Kwa hivyo mara nyingi unapata tunaweza kuwa na tabia zingine ambazo kidogo zinafanya tuweze kuwa na uzoefu ambao Mungu hakukusudia.
Nimefurahia hiyo sana kwamba unapojitenga, unapokuwa mpweke, unakuwa na tabia ambazo sizo za kibinadamu. Asante, asante sana. Naelewa kabisa kaka Hery, wewe ni mtaalamu wa afya na unafanya katika vituo vya afya huko. Je, mnawapokeje watu? Kwa sababu inaonekana kwamba utandawazi umechangia pia katika kuharibu afya ya akili. Je, ni una uzoefu gani katika hali ya kuwahudumia watu wa namna hiyo hasa katika sekta hiyo?
Naam, ukizingatia kwamba sisi ni Wakristo, ukisoma katika kitabu ni cha Petero wa kwanza, sura ni ya kwanza aya ni ya 13. Kitabu ni cha Petero wa kwanza 1:13, nayo inasema hivi, inasema kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Kwa hivyo watu wengi wameweza kuwa na ile hali ya kutokuwa na kiasi kutokana na mitandao hii. Unapata kile ambacho tunatazama, kile ambacho tunaweka katika akili zetu ndicho kile ambacho tunaweza kuwapatia wengine, kwa sababu iwapo unakula chakula ambacho hakina afya, utakuwa mtu ambaye ana afya, na iwapo utakula chakula ambacho kina afya, utakuwa mtu mwenye afya. Kwa hivyo, kwa mtazamo wangu, kile ambacho tunatia katika akili zetu kina determine tutakuwa watu aina gani katika society. Kwa hivyo unapata watu wengi ambao nimetangamana nao katika nyanja ya kazi ambayo ninafanya, wengi wao labda waliweza kuona vitu ambavyo hawakupaswa kuviona. Waliweza kutumia muda mwingi katika kufanya mambo ambayo hawakupaswa kufanya. Na sasa pale ambapo wanakaa ni watu wazee, watu ambao wanazidi kuzeeka, unapata mambo haya yanawaathiri na wanaweza kuwa ni watu ambao hawapendi hata kutangamana na watu. Kuna wakati mwingi unaenda katika vyumba vya wale ambao ni wagonjwa, na kwa sababu ya ile hali ya kutokuwa hawana uzoefu wa kutangamana na watu, wanakaa ni watu ambao kwa lugha nyingine tunaweza sema mean people. Yaani ni watu ambao unajaribu kuleta conversation lakini hawasikii kwa sababu si kitu ambacho wamezoea.
Ni kitu kigeni kwao.
Okay, asante, asante sana. Sasa nimefurahia namna ulivyoieleza vizuri kabisa na kinaganaga. Sasa nijaribu kuja katika upande wa Kikristo. Unajua kidijitali au dijitali hauleti tu mambo mabaya, unaleta mambo mazuri kama ulivyokwisha kusema kwamba hata sasa tunawasiliana kutokana na utandawazi na kutokana na udijitali ambao unaendelea katika dunia hii ya leo. Labda Wakristo sasa wanaweza kutumieje hizi zana za kidijitali pale wanapohisi upweke?
Naam, kwa mimi binafsi pale ambapo ninaona kana kwamba siku yangu hainiendei vizuri, utanipata niko katika mitandao pale, unapata natafuta zile mahubiri ya Kiadventista, wale ambao ni Waadventista, najaribu kuwasikiza yale ambayo wanayazungumzia, na mara nyingi unapata nikishasikiza pale unapata niko katika hali nzuri. Vile vile utapata labda kuna wimbo umeimbwa na kwaya ya Tanzania. So pale ambapo ninausikiza ule wimbo unapata kana kwamba zile fikra ambazo nilikuwa nazo ninaweza kuzishinda. Kwa hivyo mimi naona ukitumia vizuri dijitali itaweza kuwa ya manufaa kwako, lakini iwapo utaenda katika mambo ambayo hayatakunufaisha pia inaweza ikakubomoa, hasa Wakristo. Nimeona Wakristo wengi sana ambao labda wamejihusisha na vitu vya kidijitali ambavyo si vya kuwajenga na vimeweza kuwabomoa.
Asante sana, ninashukuru kwa sababu umeongelea katika kona fulani ya mitandao ya kijamii. Sasa mitandao ya kijamii imeonekana kuwa na msaada mkubwa sana katika Injili, lakini pia katika kuwafanya watu wawe na afya ya akili nzuri. Lakini hapo hapo tumeona wanasema devastating, yani yale ule uharibifu wa kutisha kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza ukaongeleje juu ya swala la mitandao ya kijamii hasa katika kuongeza upweke na katika kuondoa upweke? Karibu. Mtu anaweza akatumieje hasa katika vijana?
Utapata mara nyingi pale ambapo labda kuna sherehe fulani ama labda pale watu wako katika social gathering. Unajua vile ambavyo nilivyokuelezea, binadamu ni viumbe ambavyo tunasema wanapenda kutangamana na wengine, lakini kutokana na labda simu ama na mambo kama hayo, wale ambao watu wanajihusisha, utapata labda watu wako katika labda ni kanisani ama wako katika sherehe fulani. Unapata kila mtu ako na simu yake mkononi, hamzungumzii mwingine. Kwa hivyo inakaa ni kama watu ambao hawajuani, lakini kimsingi unapata watu hawa wako engaged katika mambo ya mtandao. Unapata labda mtu ako katika sijui wanaita hizi reels ama sijui mambo kama hayo, na haya mambo yameweza kufanya kuweze kuwa na pengo kati ya wanajamii.
Asante sana, asante sana. Kuna waimbaji fulani waliwahi kusema, nazikumbuka siku zile za zamani kwamba mtu alikuwa akisema Bwana heri ya jambo, maana yake amemuona kwa macho yake. Lakini leo mtu anaweza akakwambia hajambo, lakini hata hajaonana naye na amewasiliana naye tu, ni kama hivyo. Nashukuru kwa namna ambavyo umeelezea vizuri kabisa kinaganaga. Labda nikuulize Brother Hery, mtu anaweza akachukua hatua gani au mambo gani akayafanya pale ambapo anahisi upweke?
Naam, watu husema kwa kutazama unabadilishwa na kile ambacho unatazama. Ukisoma katika kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 3:18. Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza, wacha nihakikishe hicho ndio hicho kitabu ambacho ningetaka kusoma. Wakorintho wa kwanza, ukisoma katika kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 6, natumai ni 6:18, wacha ni kuwe na uhakika. Naam, ni kama ni Wakorintho wa pili.
Naam, ukisoma katika kitabu ni cha Wakorintho wa pili sura ni ya 3 aya ni ya 18 inasema 16 hadi 18 inasema, lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana ule utaji huondolewa. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo, toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Kwa hivyo tunaweza kubadilishwa kutokana na kile kitu ambacho tunakitazama ama kutokana na kile kitu ambacho tunatangamana nacho sana. Kwa hivyo mimi ni kuona iwapo tutataka kurudisha utukufu wa Bwana, lazima tuweze kuangalia kile ambacho Roho anasema, lazima tuweze kuingia katika maandiko, kwa sababu hii ndio inaweza kutubadilisha. Lakini iwapo tutakuwa katika mitandao na vile vitu ambavyo tunavitazama si vitu ambavyo vinatujenga, kama vile ambavyo nimesema awali, hii tutaweza kubadilishwa tu na kile ambacho tunatazama.
Asante sana, asante sana Brother Hery. Kwa umeongelea hasa kuangalia kile ambacho tunakifanya. Maanake kama unahisi upweke, jambo la kwanza ni kusoma neno la Mungu na kuchukulia neno la Mungu kimaanani kabisa, ili uweze kufanikiwa kuondoka katika hili janga la upweke. Lakini
Na vile vile ukisoma katika kitabu ni cha Isaya 26:3 inasema, utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumainia. Kwa hivyo wale ambao wanamtumainia Bwana wanaweza kuwekwa katika hali ya amani kamilifu.
Asante, asante sana. Kumtegemea Bwana, kumtegemea Bwana. Lakini jambo lingine nadhani ni kukutana na wengine. Kuna nyakati nyingine naona mtu anapokuwa mpweke anaweza akafikia hata point akafanya mambo ambayo ni ya ajabu, Brother Hery, au unaonaje?
Naam, kama vile ambavyo umesema, unajua pia lazima muweze kuwa na nia moja ili muweze kukutana, kwa sababu iwapo mtu hakujengi, utapata lazima muweze kuwa ni watu ambao mko katika tunasema, wanasema nini huondoa huboronga maarifa. Wanasema bad company huboronga maarifa. Kwa hivyo lazima pia uweze kuwa in good company, wale ambao watakuelekeza vizuri, kwa sababu unaweza kuwa na watu ambao wanakuchochea hata zaidi kuwa katika upweke. Kwa hivyo pale ambapo tunachagua company ambazo tunakuwa nazo, lazima pia tuweze kujua ni company ambazo ziko vipi, kwa sababu hizi zinaweza kuchangia pale ambapo labda umeeleza matatizo yako, vile ambavyo wanatatua matatizo yao, kwa sababu kuna wengine ukiwaambia wako katika upweke, wanatatua tatizo hili kwa labda kubugia pombe, na kuna wale ambao labda ukiwaambia uko katika upweke, vile ambavyo wanatatua labda ni maombi, labda kutafuta mzee wa kanisa ama pasta ili aweze kuwaombea, kuwashauri. Kwa hivyo pia naamini kuwa company ina determine na kile ambacho unaweza kukipata.
Sasa kaka Hery, unajua kuna mtu anaweza akawa mpweke lakini haelewi kwamba yeye ni mpweke. Sasa ni dalili gani ambazo akiziona anaweza kugundua kwamba hapa anaelekea kuwa mpweke au yupo katika upweke?
Kwa kimombo huwa wanasema withdrawal symptoms. Utampata labda mtu yuko hataki kutangamana na watu. Utapata labda mtu wakati wengine labda wako wanazungumzia mambo, yeye yuko katika kona yake. Na unapata labda ako katika mambo ya simu ama nini, kuna kitu ambacho kinamkeep busy. Kwa hivyo mtu kama huyu mara nyingi anaweza asijue, kwa sababu labda ako na kitu ambacho kinamkeep busy, ambacho kinamdanganya kwamba ako na wengine, lakini kiuhalisia hayuko na watu wengine. Lakini unajua wengine tunaweza tukaona, kwa sababu ni mtu ambaye tumemzoea, ni mtu ambaye tuna uzoefu na yeye. Kwa hivyo tunaweza jua huyu mtu ni kana kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea katika maisha yake, ama kuna kitu ambacho anajaribu kukificha.
Kwa hivyo kwa yeye itakuwa ni vigumu kutambua kwa sababu yeye anaona ni kawaida.
Asante sana. Sasa umeongelea vizuri sana hapo kuelezea namna ambavyo mtu anaweza akatambua kwamba hapa yupo katika upweke. Sasa katika hali hiyo jamii inaweza ikafanya nini au kanisa linaweza likafanya nini ili kumwokoa huyu mtu asije akapotea kabisa? Kwa sababu kwa utafiti mfupi tu uliofanyika inaonyesha kwamba watu wengi wanaojiua, watu wengi wanaojirusha kwenye magorofa, watu wengi wanaojiua kwa kisu labda ni wale ambao wanakuwa muda mchache uliopita huenda walikuwa katika upweke. Sasa jamii inaweza ikafanya au ina nafasi gani katika kuwaokoa hawa watu?
Ni vizuri kumjulia hali. Labda ninaweza kuwa sijakutana na wewe na sisi hukutana kila siku labda mahali fulani. Ni vizuri niweze kukupigia simu ama kutaka kujua unaendelea vipi. Na pale ambapo labda nitaona ni kana kwamba pale ambapo nitaona ni kana kwamba kuna shida fulani, ni vema niweze kukutafuta, niweze kukuzungumzia, niweze kujua tatizo ni gani, na iwapo ni kitu ambacho ninaweza kusaidia nitasaidia. Iwapo ni kitu ambacho labda siwezi kusaidia, labda ninaweza kuambia vile ambavyo unaweza pata ushauri kwingine. Kwa hivyo la msingi ni kuweza kutambua kwanza mtu ako nayo. Lakini kama vile ambavyo tumesema awali, utapata mara nyingi watu kama hawa wako in denial. Yaani mtu ako in depression lakini hajui yuko. Na ukimwambia yuko katika depression bado anazidi kukataa kwa sababu ako katika stage ambayo inaitwa denial. Na mara nyingi huwa inaenda mpaka mtu anakuwa ni kana kwamba amekuwa wazimu. Kwa hivyo isipotambulika mapema mtu anaweza kuwa hata wazimu. Tumeona watu ambao msongo wa maisha umewafikisha kwenye kona, badala ya kutafuta ushauri, badala ya kutafuta uso wa Bwana, wanatafuta vitu vingine. Na inaishia pabaya. Unajua ukiangalia kisa cha mfalme Hezekiah yule katika kitabu ni cha Isaya sura ni ya 38, pale ambapo alikabwa na tatizo, aliweza kutafuta uso wa Bwana. Mara nyingi vijana pale ambapo tunakumbwa na tatizo hatumtafuti Bwana, tunatafuta labda nyuso zingine. Labda mtu ataenda kwenye Facebook, labda mtu ataenda kwenye Instagram ama kwenye Twitter, anajianika pale, labda anasema sijui nini na nini na nini. Lakini iwapo tutafuata mifano ambayo iko kwenye Biblia, wengi walipokabiliwa na changamoto hizi, kitu cha kwanza ambacho walifanya ni kutafuta uso wa Bwana. Kwa hivyo hii inafaa ikuwe ni hiyo, lakini sasa tatizo ni kwa wale labda ambao hawajajenga misingi yao katika neno la Mungu, itakuwa ni vigumu kuwaelekeza katika uso wa Bwana. Kwa hivyo wale ambao labda Mungu ameweza kuwapatia discernment, wale ambao kuna Roho Mtakatifu amewavuvia, kuna vile ambavyo labda hata katika mazungumzo yao unapata labda wako na mnato fulani ambao unafanya watu watake kusikia. Kwa hivyo naona ni mambo mengi tu ambayo yako pamoja ambayo
Sawa, nimekuelewa kaka, nimekuelewa vizuri kabisa. Sasa asante sana kwa maelezo hayo ya kinaganaga. Tunapoelekea hapa katika misho misho yetu, ndugu mpenzi mtazamaji, upo katika Tuzungumze Podcast na leo tunaangalia ni namna gani inaweza kukabiliana na upweke hasa katika enzi hii ya kidijitali. Sasa kaka Hery, na nipo na kaka Hery kutoka Marekani kabisa, na tupo naye tunaendelea naye katika kudadavua hii mada kinaganaga. Na kaka Hery, sasa nikuulize swali moja tunapoelekea misho misho. Wewe najua umetoka Kenya kama ulivyotuambia, umeenda Marekani. Je, unaweza ukamshaurije mtu kwamba anawezaje kukabiliana na huo wakati wa kuhama kutoka sehemu moja kwenda nyingine, au kutoka mji mmoja kwenda mwingine, au nchi moja kwenda nyingine?
Kile ambacho nimeona mimi mwenyewe, mara nyingi iwapo watu vile nimesema awali misingi yao haiko imara katika neno la Mungu, inakuwa ni vigumu sana.
Wanasema the coping mechanism, pale ambapo labda watu wanafika hapa inakuwa ni vigumu sana kucope. Utapata hivi kwamba upweke huu unawafanya watu hata kama mtu alikuwa ni msabato, akishafika hapa labda hata anataka kufanya kazi siku ya sabato hajali. Ukimuuliza anakuambia nisipoenda labda kazi siku ya sabato bills nani atalipa? Kwa hivyo kuna mambo mengi sana na lakini inategemea misingi ambayo tumepewa. Ndiposa tunaambiwa tukunje samaki angali mchanga, kwa sababu tusipofanya hivi itakuwa ni vigumu sana.
Mbichi.
Kwa hivyo zile hulka ambazo tumetoka nazo Kenya tunaweza kuzileta pia hapa Marekani, unaona. Na hapa vile ambavyo nilikuambia kuna uhuru, freedom. Watu wengi wanatoka Kenya kule wanaona ni kana kwamba walikuwa wamefungiwa. Wakifika hapo utapata labda wazazi wao ambao walikuwa ni washauri hawako hapa. Kwa hivyo labda ni vijana ambao wamekuja hapa.
Hawapo.
Kwa hivyo vijana hawa iwapo hawatajielekeza vizuri ama iwapo wale ambao wanawapokea hawatawaelekeza vizuri, itakuwa ni changamoto kwa sababu ya freedom. Mtu akija hapa gari anapata, anakuwa na pesa, anakuwa na nini. Kwa hivyo mtu asipojiweka laini atajipata labda ameingia katika hulka ambazo si nzuri. Utapata labda ameanza kubugia pombe sababu ya labda marafiki ambao pengine si marafiki ambao wamempeleka kule. Kwa hivyo pia naona ni changamoto sana kwa wale ambao wanatoka nchi zingine pale ambapo wanafika hapa. Na kitu kingine ambacho tunaweza sema labda ni tofauti ya tamaduni. Tamaduni zile ambazo ziko labda Afrika ni tofauti na zile ziko hapa. Wengine wakifika hapo wanataka kuishi maisha ya Kiulaya ambayo ukiangalia kimsingi ni maisha ambayo hayampendezi Mungu. Kwa hivyo unapata watu wengi wameacha mila zao na wamekuja hapo wameanza mila za hapa. Na hiyo ndio ninaona mara nyingi sana inachangia pakubwa. Labda mtu alikuja kama anazungumza Kiswahili, hataki kukizungumza. Labda watoto wake walikuwa wakizungumza Kiswahili, wakifika hapa wanawambia sasa nataka mzungumze Kizungu labda. Na hii inafanya sasa katika ile hali ya kujiweka katika hali ya hapa, unapata tumeacha mila zetu na tunakuwa watumwa wa pande hii. Na mambo yakipiga kona kidogo unapata tumeingia katika hali ya upweke, ama pale ambapo labda utapata uzoefu wetu hauendani na hawa hapa, kwa sababu utajaribu kuficha lakini hatuingiani kivingine hivi na tamaduni.
Asante sana kaka Hery, umeongelea mambo mengi ya kumtegemea Mungu, lakini kuwa na maombi nimependa sana. Labda mwisho kabisa tunapomaliza swali la mwisho ni kwamba sasa tufanye nini ili kuwaokoa vijana wengi ambao wapo katika upweke? Nadhani tutaongelea siku nyingine hasa juu ya masuala ya mahusiano, kwa sababu naona na mahusiano nayo ni chanzo cha upweke. Sasa tufanye nini kuwaokoa vijana na jamii za vijana wa Marekani na wa Tanzania, wa Kenya ambao wapo sana katika huu upweke? Kiufupi kabisa, tufanye nini?
Naam, Tossy, si wewe ni kijana,
Naam.
lakini umejihusisha katika masuala ambayo yanamtukuza Mungu kama hiki ambacho unafanya.
Ndiyo.
Kuhamasisha ni kana kwamba unahamasisha jamii. So ninaona ni vizuri jamii iweze kuhamasishwa kwamba ndio kuna mambo mengi ambayo yanaendelea katika kipindi hiki na ni kumtegemea tu Mungu. Ndiposa unapata mara nyingi tunaimba ule wimbo kumtegemea, kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa.
Mwokozi. Okay.
Kwa hivyo unajua inakuwa tamu kabisa. Unajua ukisoma katika kitabu ni cha Zaburi 34 aya ni ya 8 inasema nini Zaburi 34? 34 ngapi hii? 34:8 natumai. Kuna ujumbe mzuri sana pale ambao ninaupenda sana katika kitabu hiki. 34:8 inasema, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumainia. Kwa hivyo la kufanya wale ambao hawajamuonja huyu Kristo waweze kumuonja, na pale tu ambapo watamuonja, wakiweza kukutana na upendo wa Kristo, sidhani kama watabanduka, kwa sababu anayemtegemea Mungu atamtegemeza, atamfanya aweze kusimama, atamfanya aweze kuwa na amani kamilifu.
Amen, amen, amen. Kimsingi kaka Hery, nashukuru sana kwa namna ambavyo umeeleza haya mambo kinaganaga, na ninaamini mpenzi mtazamaji amebarikiwa na kufurahia sana. Neno la mwisho kaka Hery, una nini cha kumwambia ndugu mpenzi mtazamaji wakati tunaelekea mwisho kabisa wa kipindi hiki?
Uko katika hali ya upweke, ni vizuri kuweza kupata ushauri mapema kabla, wanasema usipofanya nini? Usipoziba ufa
Ufa.
Usipoziba ufa utajenga nini? Utabomoa eh?
Ukuta. Utajenga ukuta.
Usipoziba ufa utajenga ukuta. Kwa hivyo ushauri wangu ni kwamba wale ambao pengine wameona kuna watu ambao wako katika hali ya upweke, ni vizuri waweze kuwafika karibu, ili waweze kujua chanzo ni kipi na waweze kuwashauri vizuri. Na pengine wale ambao wako katika upweke ni vizuri pia na wao waweze kukubali ushauri, kwa sababu unaweza taka kumsaidia mtu na iwapo hatataka kusaidika, itakuwa ni vigumu basi kumsaidia. Kwa hivyo kwa yote ni kumtegemea Mungu, kwa sababu tunajua jinsi ambayo kijana anaweza kulinda moyo wake ni kwa kumtegemea Mungu na kuliweka neno la Mungu katika moyo wake. Kwa hivyo tuzidi kumtegemea Mungu ambaye ataweza kutuongoza.
Asante sana kaka Hery, ubarikiwe sana kwa kuungana nami katika kipindi hiki cha leo. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha Tuzungumze Podcast, na leo nilikuwa na mgeni wangu kutoka mbali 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 sana, kutoka Marekani, USA. Kimsingi ni digitalization au udijitali au utandawazi ambao umetukutanisha. Hivyo tunapoangalia kwamba utandawazi unatuletea upweke, lakini kwa upande mwingine utandawazi pia na udijitali unaweza ukafanya kazi ya Mungu kwenda mbali kabisa. Hivyo Mungu akubariki sana mpaka Jumanne ijayo. Ulikuwa nami Baraka Tossy, lakini pia ukiwa naye Brother Hery kutoka Marekani. Na tunapofunga kabisa, basi tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante sana kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hata mwisho huu. Ungana nasi tena kwa wakati mwingine, na endelea kuwa pamoja nasi tunapoendelea na kufanya kazi yako katika utandawazi huu. Tuwezeshe tuimalize kazi yako hii. Tunaamini utaendelea kuwa pamoja nasi na tutaokoa jamii yetu hii katika jina lako Yesu Kristo. Amina.